A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu ila yaumiddin, amma ba'd. Baada kumshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote wenye kufuata njia yake mpaka siku ya malipo, tunaendelea na somo letu na darsa letu la fiqhi ya swala. Tunaendelea na somo letu na darsa letu na mafundisho yetu ya fiqhi ya swala. Biidhnillahi taala, leo tuangalie faridha za udhu. Faridha za udhu. Udhu una faridha zake, bali na una sunna zake, bali kuna makruhu yake, bali kuna mustahabati zake. Kuna faridha zake, kuna sunna zake, kuna yanayochukiza na kuna yanayopendelewa katika udhu. Udhu ni ibada. Udhu ni nini? Ibada ambayo kuwa ibada hii anaifanya mu'min kwa ajili ya kufanya kitendo maalum. Na tulisema katika darasa lililopita, imma udhu utakuwa ni wajib lazima, kama udhu wa swala tukasema, au udhu mtu anapofanya tawafu, tayari tusema huu ni udhu wa lazima, hawezi kufanya tawafu au kuswali bila ya udhu. Na tukasema kuna udhu ambao kuwa itakuwa ni nini? Sio wa lazima, tayari ni sunna. Vile vile katika udhu wa kutia Qur'an, mtu anapotaka kusoma Qur'an kushika masafu. Lakini tumesema kuna nini? Kuna khilafu za wana wachuoni, wako waliosema kwamba ni kadha na wako waliosema kama ni kadha, na aula iwe mtu akatia udhu. Kisha wakasema kuna udhu ambao kwa ni sunna au yenye kupendelewa katika hali tofauti, kama mtu anapotaka kulala au anapotaka kujitoharisha kutokana na janaba au hedhi au nifasi, tumefahamiana, au anapotaka kusoma kitabu cha ilmu, tumefahamiana, na hali nyinginezo. Sasa kutokana na udhu unaweza kuwa ni fardhi, unaweza kuwa ni sunna, ni ibada. Yatakarabu bihi al-insan au yatakarabu biha al-insanu ila rabbih, mtu anajikaribisha kwa Mola wake. Udhu ni ibada, mtu anajikaribisha kwa Mola wake. Kwa hivyo Qur'ani tukufu imekuja kuzungumzia juu ya nguzo za udhu au faridha za udhu nne. Lazima tufahamu kuanzia leo, baada ya kushasomeshana na kueleweshana, tufahamu kuanzia leo kwamba faridha za udhu ni ngapi? Ni nne. Kabla ya hapo ulikuwa unafahamu? Kabla ya hapo ulikuwa unafahamu? Kabla ya hapo ulikuwa unafahamu? Jawabu la. Sasa kama ulikuwa hufahamu, kuanzia leo fahamu kwamba faraidhul udhu'i arba'a. Faraidhul udhu'i arba'a. Faridha za udhu ni ngapi? Nne. Udhu kamil ule unaotia ule, kuanzia viganjani mpaka kwenye kuosha miguu, kamil al-udhu kamil lahu arba'atu faraidh. Una faridha ngapi? Nne. Al-ula, al-awwal, al-fardhu al-awwal ghuslu al-wajhi, ni kuosha nini? Uso. Kwa hivyo kuosha uso ni fardhi katika faridha za nini? Udhu. Law anna almutawaddi'a tawaddaa wa lam yaghsil wajhahu au ghasala ba'dha wajhihi wa lam yasil alma ila ba'dhihi, kama mfano mtu kati ya udhu na hakuosha uso wake, au kaosha baadhi ya sehemu na maji hakufika katika sehemu nyingine, huyu anazingatiwa amevunja nguzo ya udhu, amevunja nguzo ya udhu. Walidhalika yakunu udhuuhu ghaira sahih, udhu wake utakuwa sio nini? Sio sahihi. Ndio maana tunaelimishana kila siku.
Kwamba udhu wako unapotia hakikisha viungo vya fardhi vinaenea maji sehemu zote. Tumefahamiana? Tutakuja kuona uso ni kuanzia wapi mpaka wapi, vipi atatia udhu katika uso. Hapa tunataja tu faridha za udhu kwanza. Kwa hivyo ya kwanza ni kuosha nini? Uso. Katika faridha nne ya kwanza ni kuosha uso. Ya pili ni kuosha mikono miwili. Mikono miwili tutakuja kuona mikono miwili mpaka wapi. Hapa tunataja tu kwanza mikono miwili, ghuslu alyadaini, kuosha mikono miwili. Ya tatu mashu rasi, kupangusa nini? Kichwa, kupangusa kichwa. Vile vile ya nne kuosha miguu miwili. Hizi ni faridha za nini? Udhu. Tunaona kwamba kabla ya kuanza kutia udhu au hapa tunapoanza kutia udhu tunaosha viganja viwili tare, tunasukutua sah, tunatia maji puani sah la masah, sahih sahih, tunapangusa masikio mawili sahih. Lakini je, vimetajwa katika faridha za udhu hapa? La. Kwa hivyo hivyo sio faridha za udhu, ni sunna za udhu, lakini sio kwa maana ni sunna za udhu mtu aache kufanyaje? Kuviosha hivyo viungo. La, asipoviosha udhu wake sio sahihi, kwa sababu kuna faridha na kuna sunna, lakini zote zinachanganya kitu hichi kimoja. Ni sasa na swala unaposwali, ni sasa na swala unaposwali. Swala ina nguzo zake, ina shuruti zake tare, ina sunna zake, ina wajibati zake. Mfano kusema subhana rabbiyal azim sio fardhi, sio fardhi, ni mustahab. Tumefahamiana? Lakini je, inapasa mtu aache kwa kusudi? Akiacha kwa kusudi atapelekea kuharibu nini? Swala yake. Au tahiyatu ya kwanza, tahiyatu ya kwanza katika swala yenye rakaa tatu au nne sio fardhi, sio nguzo ya swala, bali ni wajibu wa swala au ni sunna ya swala. Lakini mtu akiacha kwa kusudi swala yake itakuwa sahihi? Haiwezi kuwa sahihi. Lakini kwa maana hiyo sio kwamba kila kilicho sunna inafaa kufanyaje? Kukiacha. Kwa hivyo kuosha viganja viwili, kutia maji puani, kusukutua mdomo na kupangusa masikio mawili, hivi ni viungo vya sunna, lakini haipasi kufanyaje? Kuviacha. Kuosha uso, kuosha mikono miwili, kupangusa kichwa na kuosha miguu miwili ni fardhi za udhu. Tumefahamiana? Idhafata ila niyati almusharu ilaiha, kwa kuongezea nia. Kwa kuongezea kitu gani? Nia. Kwa hivyo nia ikiwekwa katika faraidul udhu, kwa hivyo inakuwa ni ngapi? Inaongeza kwa ni tano. Wadhalika kulluhu, na yote hayo ni kutokana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum arjulakum ila alka'bayn. Awwala an-niyya wa hiya min arkan al-udhu wa faraidhihi. Ya kwanza ni nia. Kwa hivyo nia nayo inaingizwa katika nguzo za udhu na faridha zake. Nia inaingizwa katika faridha za udhu na nguzo zake. Ukiachilia nguzo nne tulizozitaja zile, tayari inaingia na nini? Inaingia na nini katika hizo nne? Nia. Inaingia na nini? Nia. Kwa hivyo kabla kutia udhu unaweka nia, unanuia moyoni mwako kwamba unaweka nia ya ibada ya udhu. Nia kabla ya udhu. Ikiwa utatia udhu bila kutanguliwa na nia, huo udhu wako ni sasa na kuosha nini? Viungo tu. Tumefahamiana? Kwa hivyo lazim an-niyatu tasbiqu af'ala al-udhui, nia itangulie vitendo vya nini? Vya udhu. Kwa hivyo kwanza unanuia, unaazimia katika moyo wako kwamba unatia udhu ibadatan lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ya kwanza ni nia tayari, kwamba nia ni katika nguzo za udhu na faridha zake kwa kauli sahihi. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat, matendo yote yamefungamanishwa kusihi kwake na nini? Na nia. Ai, kusihi kwa matendo na kukubaliwa kwake vimefungamanishwa na nia zake. Kwa hivyo kutokana na udhu ni ibada isiyofahamika maana yake. Tulisoma kule za nyuma, darasa za nyuma zilizopita, kama kuna ibada maqulatul maana ghairu maqulati Almaana, ibada tunafahamu maana yake na ibada hatufahamu maana yake. Kwa hivyo udhu ni ibada isiyofahamika maana yake. Kwa nini tuoshe mikono? Na ukosha mkono kwa nini tuoshe mpaka hapa? Tusioshe wote mpaka huku. Kwa nini tupanguse kichwa? Na kwa nini kichwa tupanguse baadhi tu, tusipanguse jichwa lote? Kwa nini tuoshe uso? Kwa nini tusioshe singo? Kwa nini tusioshe tumbo? Kwa nini tusioshe mapaja? Kwa nini tusioshe mgongo? Kwa nini viungo hivi tu tulivyotajwa? Kwa hivyo la nafahamu, hatufahamu. Kwa hivyo ni ibada ghairu maqulati maana, ni ibada isiyofahamika maana yake. Kwa hivyo lazim ni kitu gani itanguliwe na nini? Na nia. Tumesema ibada zisizofahamika makusudio na nini yake na basi lazima zitanguliwe na nia kwanza. Nia inakuwa ni wajiba, na ambazo kuwa zinafahamika kuna hukumu nyingine, kuna hukumu nyingine. Na ananuia mukallaf kwa udhu wake kuondosha hadath, anaekania ya kuondosha nini? Hadath. Hadath ni hali ya kutokuwa na udhu, kama tulivyosema kuna hadath akbar wa hadathu asghar. Akbar kasema kama janaba, hedhi, nifasi, tare. Na asghar ni halatu ya kuwa mtu hana udhu tare, kalikuwa na udhu kapatwa na haja ndogo na kujisaidia, udhu umefanyaje? Umetoka, ameingia katika hadathi ndogo, ameingia katika hadathi ndogo. Kwa hivyo anatia nia ya kuondosha hadathi ndogo kuwa tahir. Watatahuru lilibada, na kujitahirisha kwa ajili ya ibada. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Na hakuna budi antakuna hadhihi niyatu, na lazima nia hii sabiqatan li jamii amali wudhu, itangulie nia kabla ya vitendo vyote vya udhu. Hata kitendo kimoja cha udhu hakijaanza, nia ifanyaje? Itangulie. Nia ifanyaje? Itangulie. Fa in qaddama ba'd al-a'dha'i, akitanguliza baadhi ya vitendo alwajiba, valazima katika udhu, ala nia, juu ya nia, na hivi katangulia akaanza kuosha viungo vya udhu kabla ya nini? Ya nia, itamlazimikia arejee udhu wake. Itamlazimu mtu huyo arejee nini? Udhu wake. Na makusudio ya nia tamyizu libadati anil ada, ni kutofautisha baina ya ibada na ada. Ada ni mtu kwa amezoea kufanya jambo fulani, analifanya kila siku. Ibada ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mtu amekuwa na kawaida ya kuosha viungo vyake, kila siku anaosha viungo vyake, uso, nini, shatifahamu, hii ni ada yake tare. Kwa hivyo ili iwe ibada ni lazima atangulize nini? Atangulize nini? Atangulize nini? Nia. Atangulize nia. Au tamyizu baadhi al-ibadat an baadhi, au kutofautisha baina ya ibada nyingine na nyingine. Nia inaweza ikaja kutofautisha baina ya ibada na ibada. Unaweka nia ya fardhi ya dhuhur, kuja kuswali asr unaweka nia ya fardhi ya la asr. Kwa hivyo hapo umetofautisha baina ya ibada ya dhuhur, swala ya dhuhur na swala ya la asr. Au unatoa pesa, nia yako inaweza ikawa pesa ile ni zaka wajiba, au nia ikawa ni nini? Sadaka tare. Au nia ikawa qada'u deni, kulipa nini? Deni. Au nia yako ni kumsaidia fakir. Tumefahamiana? Kwa hivyo muda mwingine nia inakuwa ni kwa kutofautisha baina ya ibada. Tumefahamiana vijana vizuri. Na baina nyingine wakati mwingine inakuwa ni kutofautisha baina ya ibada na ada, baina ya ibada na ada. Kawaida ya mtu jambo kwamba kwa anazoea itada fi'lahu, kulifanya. Tumefahamiana? Na vile vile kutofautisha ama kupambanua nini daraja ya ile ibada. Inaweza ikawa ibada ile ikawa ni fardhi, ibada ile ikawa ni sunna. Tare. Tumefahamiana mpaka hapo? Kama swala wakati mwingine inakuwa fardhi, wakati mwingine inakuwa nafil. Kwa hivyo nia, mimi ninapotaka kuswali swala ya sunna tare, lazima nia yangu niweke kwamba naswali swala ya sunna. Ninapotaka kuswali swala ya fardhi, lazima nia yangu katika moyo, azimio langu katika moyo liwe ni swala ya fardhi. Kwa hivyo hapo umetofautisha baina ya rutba ya ibada, hii ni fardhi na hii ni nini? Ni sunna. Kwa hivyo ibada yoyote anayofanya mtu atangulize nia, na nia hiyo ni kwa mujibu ile ibada anayo anayoifanya, ni kwa mujibu wa ibada anayoifanya. Umemaliza kuswali swala ya fardha ya Isha, unataka kuswali nafila rakaa mbili zile, ni lazima nia yako itangulie kabla ya kile kitendo. Sio unasimama unaswali rakaa mbili bila nia, au unataka kuswali witri rakaa tatu, witri rakaa tatu, na swala fardha magharibi ni rakaa ngapi? Tatu. Tayari lazima utofautishe, zote ni tatu tatu hizi, lakini tofautishe tamyiz. Tamyiz tayari ni kutamyiz ibada juu ya ibada nyingine. Hii ni witri sunna, na hii maghrib ni fardhi wajib, raka tatu raka tatu, lakini kinachotofautisha ni nini? Niyatul insan, niyatu insan, azimio la mtu. Tumefahamiana? Na nia inayotakikana ndugu zangu, nia inayotakikana tayari katika ibada niyatul qalbiyya, ni nia katika moyo, azimio liliyoko katika moyo wa mja. Tumefahamiana? Wa hiya alqasdu walazmu, ni kukusudia na kuazimia, bilqalbi, katika moyo, liadai alfi'li, kutekeleza kitu gani? Kitendo. Na maana yake anna niyata mahalluha alqalbi, nia mahali yake ni wapi? Moyoni. Kwa hivyo hakuna dalili yoyote, tumefahamiana, juu ya jambo lolote juu ya kutamka kitu gani? Nia kwa ulimi. Nia haitamkwi kwa ulimi. Zamani ilikuwa tunafundishwa na tunaambiwa nawaitu atawadhau lifaridhati adh-dhuhur, au nawaitu saumu ghadi, au nawaitu usalli lillahi ta'ala. Hizi ni nia tulikuwa tunafundishwa kutamka kwa nini? Kwa ulimi. Lakini as-sahihu, nia ni azimio la wapi? Moyoni. Kwa nini? Kwa mfano naweza nikasema mimi, ili tujue kwamba nia ni azimio la moyoni. Kwa mfano, mtu fulani kaambiwa ende kaswali, alikuwa hataki kwenda kuswali, kaambiwa ende akaswali, kenda akasimama kuswali pale, lakini nia yake yeye akatamka katika ulimi pale, nawaitu usalli lillahi ta'ala faridhata dhuhur, kwa mdomo katamka, kwa mdomo katamka na nuia kuswali kwa ajili ya Allah faridha ya nini? Ya dhuhur mathalan. Lakini ndani ya moyo wake hakuwa na azimio hilo. Ndani ya moyo wake anaswali kwa sababu kalazimishwa aende akaswali, au anaswali kwa sababu baba au mama amuone anafanyaje, anaswali. Je, nia iliyoko moyoni kwamba anaswali kwa ajili ya baba na mama amuone anaswali, na yaliyotamka mdomoni kwamba anaswali kwa ajili ya Allah, kipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakichukua kwa mja wake huyo? Kilichoko wapi? Katika moyo wake, sio alichokitamka. Kwa nini? Kwa ulimi wake. Kwa ulimi wake katamka kisichokuwa katika moyo wake. Kwa hivyo ataandikiwa kwamba swala ile hakuswali kwa ajili ya nani? Allah, bali ameswali riaa li ummihi au abihi au ashabihi wa rufaqaihi au muallimihi wa asatidhatihi au man haulahu, au ima kwa ajili ya mwalimu wake amuone, au rafiki zake wamuone, labda kenda msafara na ndugu zake ametoka na marafiki wake wamekwenda sehemu. Kawaida yake haswali, kawaida yake haswali, lakini katoka kenda sehemu na rafiki zake, au kenda msibani au kenda harusini, watu wameingia msikitini kwenda kuswali, akaona nibaki peke yangu nisiswali, nione atakwenda kuswali. Lakini lengo lake si kwamba akaenda kuswali kwa ajili ya Allah, basi lengo lake aonekane naye anafanyaje, anaswali. Fatilka salatu ghairu maqbulatu inda Allah, swala hiyo haikubaliki mbele ya nani? Ya Allah. Liannahu lam yusalliha lillah, hakuswali kwa ajili ya Allah. Mwenye kuswali swala kwa ajili ya Allah hata akiwa peke yake atafanyaje? Ataswali. Hata hatasubiria kuambiwa na baba na baba yake na mama yake kafanyaje, kaswali. Yeye mwenyewe akijua wakati wa sala umeshaingia, kasikia adhana, basi atakwenda tia udhu aswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala kaipenda na anaifanya kwa ajili ya nani? Allah. Lakini yule anayesubiriwa atolewe kwa nguvu kaswali, akisahau mzazi yeye naye pia haswali, huyu bila shaka haswali kwa ajili ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo lazima tutahadhari nia, mtu anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuangalie kidogo faida ambayo kwa nitafaidika mimi, nitafaidika na wewe ndugu yangu msikilizaji na ulioko mbele yangu. Mwenye kutia udhu na hadathi yake ikaondoka kwa udhu huo aliyouweka tayari, basi udhu huo utafaa kwa kila ibada ambayo kuwa inasharitishwa nini? Udhu. Udhu huo utafaa kwa kila ibada inayosharitishwa nini? Udhu, hata kama hakuhudhurisha nia, hata kama hakuhudhurisha nia ya ibada hiyo katika udhu wake. Mfano, tunasema kwamba mtu anapotia udhu na hadathi ikaondoka kwa udhu ule aliotia, anaweza kufanya ibada yoyote, hata kama zile ibada nyingine hakuhudhurisha nia yake wakati anatia nini? Udhu. Ala sabili almithal, kwa mfano, shakhsun yuridu an yanam, mtu anataka kulala, anataka kwenda kulala, na kawaida yake kabla kulala anatia nini? Udhu, anatia udhu. Kwa hivyo kaenda kutia udhu, asli udhu ule ni nini? Sunna. Udhu ule ni nini? Sunna. Kwa sababu kitendo cha kwenda kulala hakiwajibishwi kutia nini? Udhu. Kitendo cha swala kinawajibishwa kutia nini? Udhu. Kwa hivyo kwenda kulala mtu halazimishwi kutia nini? Udhu. Kwa hivyo anapokwenda kutia udhu, ule udhu ni wa nini? Ni wa sunna, si wa fardhi. Tumefahamiana? Kwa ajili ya kwenda kulala mustahabu, inapendelewa. Lakini je, alipokusha kwenda kutia ule udhu, je, hadathi imeondoka haijaondoka? Imeondoka hadathi haijaondoka? Kwa hivyo utafaa kwa udhu ule kuswalia, atafaa kusoma Qur'ani kama yuko Maka pale katika ibada ya umra au hija, atafaa kufanya tawafu, atafaa kufanya ibada yoyote inayolazimika kutia nini? Udhu, kama ni swala ya fardhi, kama ni swala ya sunna, atafanyaje? Kwa sababu tayari ile hadath imeshafanyaje? Imeshaondoka. Kwa hivyo haisharitishi kila ibada na udhu yake, kwamba ukitaka swali fardhi nitie udhu, ukitaka swali sunna nitie udhu wa sunna. Tumefahamiana? Bali mimi hata kama nimekusudia kutoka, nimekusudia nataka kwenda zangu sokoni, nimekusudia nataka kutoka kwenda zangu wapi? Sokoni, nikasema nitie udhu, nitie udhu, sababu udhu ni kinga na udhu ni nur. Nikasema nitie udhu ndo nende zangu wapi? Sokoni. Kwa hivyo udhu niliotia ni kwa ajili nia yangu kwenda zangu wapi? Sokoni. Lakini nimeutia udhu ule kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Udhu ni sahihi kabisa. Kwa hivyo je, ikifika wakati wa swala, mimi natoka zangu sokoni, tumefahamiana, nikafanya shughuli zangu pale, nikamaliza, wakati wa swala ukaingia, ikaadhiniwa adhana, je, nitalazimika mende ngatia udhu mwingine kwa sababu udhu ule niliotia ni kwa ajili ya kutoka kwenda sokoni? La, maadamu udhu ule hujaharibika, hujatenguka, basi naweza kuswalia swala yoyote au kafanya ibada yoyote inayolazimika kutia nini? Kulazimika kutia udhu. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Mfano swali hapa ni ipi kauli yenu shekhe, yule aliyotia udhu kwa ajili ya swala maiti, ametia udhu kwa ajili ya kutaka kumswalia nani? Maiti, na akafikiwa na faridha katika faridha za wajib, je, itasihi swala yake kwa udhu ule? Aljawabu, udhu maana yake ni kuondosha hadath, na hadath ni aina ama ni jambo ambalo kuwa liko katika nafsi inayozuia mtu kufanyaje? Kufanya ibada. Itakapoondoka hadathi ile, itajuzu kufanyaje? Kuswali, wala hakutokuwa na haja ya kutia udhu mwingine, kwa sababu hadathi imefanyaje? Hadathi imeshaondoka, hadathi imeshaondoka. Na inapendelewa kuhudhurisha nia tare mpaka mwisho wa udhu, kuanzia mwanzo wa udhu mpaka mwisho wa udhu, mtu ahudhurishe nini? Nia ya ibada lillahi subhanahu wa ta'ala, ili vitendo vyake vyote vya udhu viwe vimefungamanishwa na nia tari. Lakini hatodhurika ikiwa ile baadhi ya wakati ile hudhurio la nia katika moyo wake tafanyaje? Litaondoka. Madam ameshaweka nia toka mwanzo kahudhurisha, lakini wakati mathalan anaosha mikono au miguu, ile kidogo akawa anafikiria mambo mengine, anafikiria mambo mengine, ile hudhurio la nia likafanya likaondoka, hii haitofanyaje? Haitomdhuru. Tumefahamiana?
Baada ya kwamba yeye ameshaleta nia mwanzo wa udhu wake, yani pale alipotaka anza kutia nini? Udhu. Kwa sababu kilichoshurutishwa nia, kilichoshurutishwa nini? Nia hakibatiliki kwa kuondoka baadhi ya wakati katika ile nia. Tumefahamiana? Wadhuhula na kasalati wasiyam, kama swala na funga. Wadhalika bikhilafi arrafdhi ay alibtal, kinyume na kubatilisha. Kwa hivyo ikiwa mtu ameshaingia katika nia ya swala yake ya dhuhur, kashatanguliza nia lillahi ta'ala, anataka kuswali swala ya nini? Ya dhuhur. Lakini ndani athna as-sala, mfano raka ya tatu ya nne, baadhi ya wakati mtu anashughulika katika swala tare, kwa hivyo ile nia ikaondoka, yani si kaiondosha kwa kusudi, akiondosha kwa kusudi, akiharibu nia yake kwa kusudi, swala inafanyaje? Inaharibika. Lakini ikaondoka yani kwa kufikiria jambo jingine ndani ya swala. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo ile haitopelekea kuharibu nini? Swala yake. Ama akiondosha nia kwa kusudi, swala yake itafanyaje? Itaharibika. Kama kwa kunuia kubatilisha swala yake ama kitendo chake, kwa kunuia ndani ya moyo wake. Kwa hivyo akinuia ndani ya moyo wake kubatilisha udhu wake jaziman, basi udhu wake utabatilika. Mfano ashafika anaosha mguu, anaosha mguu wa kulia, akaazimia ndani ya moyo, udhu huu siutaki tena, udhu huu siutaki tena, ama siitii udhu huu kwa ajili ya Allah, basi udhu utafanyaje? Utabatilika tu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuelimishe tusiyojua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.